Nataka kuongea na mtu ambaye hofu imemkamata sana. Anaogopa kufanya kitu ambacho ndani ya moyo wake anajua anaweza akafanya, lakini kwa sababu ya hofu anaogopa kufanya kitu hicho. Wewe sio wa kwanza, wengi wameshindwa, na kwa sababu si kwa sababu hawana elimu au hawana nafasi, ila kwa sababu tu ya hofu ya kushindwa, hofu ya kufanikiwa kupitia kiasi, lakini wana hofu imewakamata kiasi kwamba wameshindwa kuamini ndoto zao na wameshindwa kujiwekea msimamo na kuanza kufanya kile kitu wanachokiamini. Na katika maisha ni kweli wakati mwingine tuna hofu inaweza ikakukamata kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kukutokea. Mfano, mtu unaweza ukawa umefilisika, ama kutoka utajiri mpaka umaskini, au duka limeungua, ama mkeo au mmeo ameomba talaka, au umefiwa. Of course unaweza ukapata hofu fulani katika maisha. Lakini kimsingi kinachofanya mtu mpaka apate hiyo hofu ni jinsi alivyochukulia lile jambo katika ubongo wake. Akaweka picha fulani, afu na stories zikajitengeneza, alafu akaamini zile taarifa ambazo zimetoka ndani ya fikra zake. Kwa hiyo kutokana na ile kuamini zile taarifa zile kutoka katika ubongo, hiyo ndio imempelekea mtu mpaka akapata hofu ambayo inafanya mtu inafiisha kabisa vitu ambavyo ulikuwa unaweza kufanya na unajua kabisa unaweza. Na hofu kwa sehemu kubwa, hofu nyingine za katika maisha ni vitu ambavyo sio kweli. Utakuta mtu ana hofu kubwa, kwa mfano anaogopa hata kupokea simu, labda unadaiwa au kuna ahadi uliweka, au ni bosi anakupigia, ama ni kitu fulani tu. Na hiyo hofu inatokana ni kwa sababu ya katika ubongo umeshaona tayari matokeo ya kitu hicho kabla hujakifanya. Kwa hiyo yale matokeo ambayo unayo katika akili yako ndio yanakufanya ushindwe hata kupokea ile simu. Lakini si kweli. Wataalamu wanasema 90% ya vitu ambavyo watu wengi wanavihofia huwa havitokei. Kwa hiyo unashauriwa kwamba ukiona kitu kinakukamata una hofu, kifanye hicho kitu na utaona hakuna kilichotokea. Na watu wamepata mpaka magonjwa ya moyo, watu wamefukia ndoto zao, watu wamepata shida kwa sababu ya hofu. Na nipende kukutia moyo kwamba inawezekana kabisa kushinda hofu zako. Cha msingi ni kwamba usiruhusu hisia zikutawale. Hisia zikikutawala utakuwa ni mtu wa kuwa na hisia zaidi kuliko vitendo. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kutawala hisia zako. Lazima sasa uelewe ni kitu ambacho mtu unanuia kujifunza ili usiwe mtu ambaye unakuwa controlled na emotions na hisia. Na katika mambo ya ndoto zako, unapoanza kitu uwe unamaanisha kwamba unataka kukianza. Yaani sio kwamba kujaribu, unaanza kwamba hiki kitu nakianza mpaka nikiweze. Wanasema lazima ujifunze kulikabili giza. Maana yake giza lipo kila siku, leo kutakuwa mchana lakini litakuja usiku. Kwa hiyo giza hutaki kulilaani, giza lazima ujifunze namna ya kukabili. Maana yake nini? Maana yake lazima ujifunze namna ya kukabili mambo magumu. Kabla mambo, yani fursa zinapojitokeza tu, kuna mambo magumu na yenyewe yanajitokeza. Yaani mwanga unapotokea, giza na lenyewe linajitokeza. Kwa hiyo badala ya kulaani giza, unatakiwa utafute namna kama ni kuwasha taa ama utafute namna ya kukabili giza ili uweze kushinda kufikia katika fursa ambazo ziko. Ninachotaka kutia moyo ni kwamba usikate tamaa. Hutakiwi kukata tamaa. Madam hiyo dream iko ndani yako, lazima useme inawezekana, na mtu wa kufanya ni wewe. Siku zote Mwanzo ni mgumu, hasa pale unapotaka kubadilisha maisha yako. Unataka kuna maisha ambayo unachukia, unasema mimi nataka maisha yangu yawe hivi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kuna nyakati utavunjika moyo, utapata vikwazo vingi, utajaribu, utashindwa mara kadhaa, utadhulumiwa kwa sababu watu watatake advantage ya vitu usivyovijua, utaumia. Lakini nataka nikuambie kwamba usikate tamaa. Kuna time utasema, hivi kwa nini sasa mimi haya mambo yanifanya? Nimejaribu hiki, nimejaribu hiki, alafu mimi nia yangu ni nzuri tu. Nataka niwe na utawala mazingira yangu, watoto wangu wasome, nifanikiwe. Lakini sasa mbona nimejitahidi haiwezekani, mimi nina shida gani? Nataka kuambia kwamba hauna shida. Cha msingi ni kukata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kujua kwamba usipofanya wewe hakuna mtu atafanya. Na usiruhusu kabisa hofu ya kushindwa ikakutawala. Ni kimsingi ni unatakiwa kuweka mkazo katika eneo unataka kufanikiwa. Ni wakati muhimu pia wa kuangalia aina ya watu ambao unakuwa nao, wale marafiki na aina gani ya watu unawashirikisha. Kuna marafiki ambao ni dream killer, hao unatakiwa kuachana nao. Maana rafiki unachagua, ndugu au jirani, hao ndio huwezi kuchagua. Lakini rafiki unachagua rafiki ambaye akupelekee kwenye kutimiza ndoto zako au dream yako. Ni kuachana naye hata kama mlikuwa pamoja tangia utoto mpaka utu uzima, lakini haikusaidii kwa sababu haheshimu misimamo yako, na misimamo yako ni msingi, ni muhimu ikawa inajulikana na kila mtu. Usikubali misimamo yako ijengwe na watu wengine. Misimamo yako lazima itoke ndani yako wewe mwenyewe. Wewe ndio unajua nini unataka kufanya katika maisha, na kimsingi hivyo vitu viko ndani ya damu yako. Kwa hiyo vitabaki ndani ya damu yako, ama unaweza ukafa navyo. Lakini endelea, unatakiwa kuamini kile unachoamini. Jiendeleze katika hilo eneo ambalo unataka kufanikiwa. Usiwe mtu tu wa kuongea ongea bla bla, kila siku naongea hicho kitu na haufanyi na hakuna hatua ambayo unachukua. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa consistent, na baadaye mafanikio yatakuja tu, na utaleta taifa, utaleta sifa kwa familia yako, kwa taifa, hata taifa zima au ofisi yako. Watasema kweli huyu ndio mtu. Lakini njia uliyopitia sasa haikuwa rahisi, na siku zote sio rahisi. Lakini usiruhusu mtu yoyote aweze kukuibia ndoto yako, aweze kuifisha ndoto yako ama dreams zako. Na hali ukijua kwamba maisha yetu yana ukomo, kwa hiyo usiwe mtu wa kuahirisha ahirisha kwamba utafanya mwaka ujao au siku nyingine. Takiwa kuanza pole pole. Ukitaka, Waswahili wanasema bandu bandu humaliza gogo. Pole pole unafanya pole pole, unatafuta aina ya watu, unaongea na watu mbalimbali na wanakusaidia, na uweke msimamo kwamba mimi nataka kuwajibikia maisha yangu. Mimi nataka sitaki kwenda kulia wala kushoto. Ninachokiamini mimi ni hiki ninachokiona katika ndoto yangu, ni hiki ninachokiona katika moyo wangu, hicho ndicho ninachokiamini, si vinginevyo. Asante kwa kusikiliza muda mfupi na kutakia mafanikio mema katika kutekeleza ndoto yako.